Katika somo letu la spirit, Mungu ametuongezea kitu kinachoitwa matokeo. Sema jirani yako, mwambie, are you ready to receive your results today? Haijatosha, mwambie, are you ready to receive your results today? Kuna watu leo wako the way they are kwa sababu kuna matokeo waliyakosa kwenye maisha yao, wakakosa confidence. I'm telling you, leo kuna watu wanaitwa single mother ni kwa sababu kuna matokeo ya kuitwa mke, aka experience failure na akakubali dunia imuite a single mother. I'm telling you, leo kuna watu they don't even apply any job, hawaombi kazi tena kwa sababu kwa tafsiri dunia imewapa ya kwamba hauwezi kuwa na kazi if you don't have any connection. I'm telling you, kuna watu leo they cannot do any business kwa sababu walishafanya wakafail na waliwapa mtaji wakawaambia ya kwamba you cannot make it. Let me tell you something. Si kila failure inatakiwa iwe na final say in your life. Kuna failure nyingine zinatuondoa kwenye kutegemea watu na vitu na kumtegemea Mungu aliye hai. Majority of the people, they don't want you to be the first one. Hawataki uwe wa kwanza. Wanataka kila siku kawagongee hodi uambie I need school fees for my children. I'm telling you, mwenye nyumba wako kama waga haumsumbui kodi, the day unamwambia you want to shift kwenda kwenye nyumba yako wewe mwenyewe, that's very sad news. Why? Kwa sababu dunia, normally people, they want all the people to be at the same level. That's why I normally don't fight people, ila na fight na jana yangu iboreshe kesho yangu, kwa sababu kesho is another day. Mwambie jirani yako, mwambie, why are you fighting people? Mwambie jirani yako, why are you fighting people? You know, one thing about the world, ukisubiria watu duniani wakupigie makofi, you'll die as nobody. Watu wengi waliopasuu, watu wengi waliofanikiwa. Unajua tunapozungumza matokeo, results, maana yake ni lazima pawepo na experiment. Lazima pawepo na nini? Lazima pawepo na vitu ambavyo vinachunguzwa. Vikishachunguzwa, majibu yanayokuja ni majibu ambayo ni bora. You know, sometimes dunia itakwambia wewe unaandamwa na mikosi sana kwa sababu there is something wrong. Mtu akikwambia unaandamwa na mikosi kwa sababu there is something wrong, mwambie nashukuru kwa sababu I cannot go to see a doctor, siwezi kwenda kumwona daktari if I'm not sick. Ninaposikia maumivu ndipo napoamua kumtafuta daktari, sababu naamini yeye nikienda, listen to me, nikienda in the hospital watachukua damu. Wakichukua damu wataenda watafanya nini? Uchunguzi. And then they will come with the outcome. Watakuja na matokeo. Na yale matokeo ndio ambayo yataamua kama ilikuwa ni fatigue au nilikuwa naumwa. I'm here to declare in the mighty name of Jesus Christ. Lazima uondoke na matokeo yako kwa ajili ya 2025. Lazima uondoke na matokeo yako kwa ajili ya 2024 na kwa ajili ya 2025.
Usisubirie watu wakupigie makofi. Increase your level, watakufuata. Increase your level, watakufuata. Can I prophesy for somebody today? Can I prophesy for somebody today? Can I prophesy for somebody today? Can I prophesy? Can I prophesy? The reason ukienda kuomba kazi wanakwambia tupe karatasi yako ya mshahara unaolipwa kule, ni kwa sababu they want to compare if they can manage you. Ninaiambia mwaka wa 2025 lazima tutaumanage. Mwaka hautatumanage, bali sisi tutaumanage mwaka. Mwaka hautatutawala, bali sisi tutautawala mwaka, kwa sababu tayari Mungu ashatuchunguza, ashatupima, ameona we deserve kuingia kwenye malango ya 2025. I'm telling you, most of the people wanajikuta they always wana experience failure kwenye maisha, sababu wanasubiria apigiwe makofi. I normally enjoy umri wangu. Nimeanza gospel when I was too young. Sio kama leo. One thing nilichokigundua kwenye gospel, niligundua people are people. Lakini nikagundua watu wote tunaohubiri injili na tunaowahubiria na tunaowaongoza, wahubiri ndio wanaongoza kuwa na mwajiri ambaye wanasaini mkataba na anawapitisha kwenye mafunzo through different scars, kupitia maumivu mbalimbali, ambao kupitia hayo maumivu kuna matokeo ambayo yanatokea. Nilipogundua hivyo nikasema no, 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 no. I'll focus kwenye kutafuta uso wa Mungu na kukaa kwenye my position. Na mimi nakwambia 2025, focus kwenye kutafuta mapenzi ya Mungu na ukae kwenye nafasi yako in the mighty name of Jesus. I'm telling you, your boss ana final say, ila Mungu ndiye mwenye final say. I'm telling you, heshimu bosi wako, lakini si yeye anayeamua kura yako. Mungu akitaka kupandisha na kupandisha. 2025, we don't need any excuse or drama. We want to possess in the mighty name of Jesus Christ. 2025, hallelujah. Tuna wiki chache tuingie 2025. Lazima tuiambie 2025 ya kwamba tutamaliza 2024 kwa matokeo na tutaingia 2025 kwa matokeo. Are we in agreement, somebody? Kuwa kama pilau. Harufu ya pilau waga haigongi hodi. Umeona lini harufu ya pilau inagonga hodi? I declare 2025, kama vile tulivyomaliza 2024 hivi karibuni, 2025 kuna vitu hatutagonga hodi tuwe navyo. Hujanisikia in the mighty name of Jesus Christ. Kuna vitu ambavyo kama Ayubu, jana nimepata ufunuo mmoja mkali wa Ayubu na sikwambii leo. Sikwambii leo. Wacha ni udigest kwanza, maana nime declare as much as I can. 2025, my friend, tukutane kwenye another level in the mighty name of Jesus. Unajua hauwezi ukapewa dawa ya malaria, baada huwezi ukapewa dawa ya typhoid kama unaumwa malaria. Kwa hiyo 2025 tutakimbizana according to our size. Mwambie jirani yako, mwakani tutaendana sawa sawa na size ya nguo ambayo Mungu ameikusudia. Hallelujah. Okay, let me come back. Tunapozungumza juu ya matokeo, lazima pawepo na tafiti mbalimbali. Na hizi tafiti ndizo ambazo zinaleta kitu kinachoitwa results, matokeo. Na ili Mungu aachilie matokeo, ni lazima akupitishe kwenye tafiti zake mbalimbali. Leo I'm here to force matokeo ya mtu fulani hapa. And I'm telling you it is possible in the mighty name of Jesus Christ.
I'm telling you, I'm here to force your results today. I'm here to force your boss to sign your contracts. I'm here to force money kuja kwenye channel yako. I'm here to force your new job in the mighty name of Jesus Christ. I'm here to force your marriage. Kwa nini I'm here to force your results? Niko hapa kuforce kwa sababu Mungu tayari ashafanya tafiti na akaona tarehe ya leo you deserve to receive your answer. Unafikiri watu wangapi ambao walitegemea leo hautafika? Eh? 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 Wangapi? Wangapi walitegemea utafika leo? Eh? Unajua kama watu waje kukalia vikao wakakupangia maisha na tarehe za kuishi, wewe bado hujafuzu. Na mimi nakuombea upite kwenye huo mchakato uweze kufuzu. Utaki sasa? Eh? Utaki? Yaani kama hujawahi kuwasumbua watu wakakaa wakasema mimba ya safari hii ya huyu ndugu yetu miezi 9 haifiki. Yaani kuna watu hapa waliamuliwa matokeo yao wakiwa tumboni hawatatoka. Can I tell you something? Can I tell you something? Eh? Kuna watu hapa you are so sweet. Okay, nitumie neno hili. You have a very good heart. Sawa eh? Yaani una moyo mtamu. Yaani you are a good helper to other. Lakini watu they don't acknowledge. I'm telling you, Daudi ukimtafsiri Daudi ambaye alienda kumuua Goliath, ukimtafsiri kwa scenario ya kumuua Goliath unakosea. Mtafsiri Daudi akiwa yuko kwenye tafiti za kutafuta matokeo. Wapi? Machungani. My Bible is very clear. Inasema sasa usisubirie maombi, ndo nakuombea hivi. Maana kuna watu mnasubiria niwaambie simama, yamkini Lord sitawaambia simama. Praise the Lord. Mwambie jirani yako kaa katika mkao wa kupokea, siku zenyewe ni chache. If you feel to connect na kile unachokitamka, connect yourself. Bwana Yesu asifiwe. Be strategical kwenye mambo ya kiroho. If you are not strategical, you lose. Ukisubiria mpaka nikuwekee mkono, you lose. Receive whatever unachokitamka. Praise the Lord. Praise the Lord. Daudi alifanyiwa tafiti na Mungu. And the bad thing about the word, the bad thing about the word, dunia mara nyingi haiwaangalii wanaofanyiwa tafiti na Mungu. Praise the Lord. I'm telling you today, if I'll be the first president wa nchi Mlokore, ambaye ni mtumishi wa Mungu, mimi I'm going to be the president of this country, either you like it or not. Sina declare in the mighty name of Jesus Christ. Maandiko anasema niweke mipango yangu wapi? Mezani, naye atafanyaje? Nisomee hiyo Zaburi. Ni Zaburi Mithali. Shida yako muoga mno. Unasema kwetu hata mjumbe wa nyumba kumi hajawahi kutokea. Ndio wewe unaenda kuvunja rekodi in the mighty name of Jesus Christ. Embu weka hiyo. Ni Zaburi ya ngapi? Ni Zaburi Mithali. Inasema submit what? Your plans, sio? Eh? I'm sorry. You know, watu wanapoona kitu wengi ndio wanakifurahia. Ila watu hawako tayari kufurahia kipindi ambacho Mungu anakufanyia utafiti. Mwambie jirani yako, kuna watu hawajui muda huu kama uko kanisani hapa unapiga maneno yako kwa Bwana. Alafu wanataka tuvune the same. Never. Soma.
Ni mic amekosea kuishika au ni nini?
Isaya 41 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo.
Listen, let me tell them. Naposema I'm going to become the president of this country, it means inaweza nikawa mimi au watu ambao I speak a word na wana respond. Praise the Lord. Praise the Lord. Niliwaambia some days ago nilikuwa naangalia rais wa Botswana. Mimi nishawahi kuhubiri Botswana, nishawahi kukaa Botswana. Mchungaji wake anaitwa Poroko. Mchungaji wake juzi nimemuona ameenda kutoa kufanya Thanksgiving kanisani kwao. Nilikuwa nikienda Botswana, nilikuwa namkuta, nilikuwa namuona, but today is a president of that nation. Usipopeleka hoja yako kwa Mungu, hakuna kinachofanyika. You know, there's a time unamsubiria Mungu afanye, kumbe Mungu anasubiria weka hoja, chukua hatua. Una kiwanja paka kinakuuliza wewe mwenyewe uko wapi? Umeweka hoja ya kiwanja umenunua, ukasahau kurudi kuweka hoja ya kwamba unataka kujenga. Mwaka ujao badilisha hoja zako. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Hauwezi ukawa unatamka kitu ambacho Mungu hajafanyia tafiti akakiweka in your spirit. Praise the Lord. I hate poverty. I hate poverty. Poverty ya kutokuwa na hela siipendi, kwa sababu maskini ambaye hana hela haheshimiki. Ni maskini wa rohoni tu Mungu anamheshimu. So toka nikiwa nakuwa nilikuwa na declare, Father, hela ni za kwetu walokole. Unajua leo unaweza kuwa uko very proud kusema I'm born again Christian. Lakini back then kusema we ni mlokole, watu walikuwa nakuona una undergo mental nini? Crisis. Lakini today you are so happy to say you are born again Christian. Praise the Lord. Praise the Lord. So I declare, unapokwenda kula Christmas ya mwaka huu, ukale ukiwa tayari Mungu amekamilisha tafiti ya kwamba huyu lazima nimuinue mwezi huu in the mighty name of Jesus Christ. Shida watu wengi hamtaki kukaa porini. Daudi anakaa porini, kumbe anafanyiwa tafiti na Mungu. I'm telling you, Mungu hawezi akakuamini kwenye billions of money kama hajawahi kukuamini kwenye shilingi 1000. Mwambie jirani yako. Praise the Lord. Praise the Lord. Nasema hivi, Mungu hawezi akakuamini. Jumapili nilikuwa na sijui na Erickson somewhere, akaniambia mzee uko so simple. Nikamwambia sasa unataka nifanyaje kwenye haya maisha? Akaniambia mzee shida you are so simple. Nikamwambia unataka nifanyaje? Nikamwambia mwanangu unataka nifanyaje? Yule pa mzee, nikamwambia no, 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 unataka nifanyaje? Wacha watu wakuone you are so simple, lakini spiritually you are so heavy. Lakini pia nisiende sana. Hallelujah. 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 Daudi alionekanika yuko so simple, lakini kiroho alikuwa heavy. My Bible inasema alifanyiwa tafiti ipi? Mungu alimwaminia wapi? Kwenye kuchunga kondoo. And I'm telling you, Daudi hakuwa mtoto wa agano kwenye familia ya mzee Yese. Ndio maana anasema mama yangu alichukua mimba hatiani. Maana yake in another language, Daudi na Yefta damu moja, kwamba ni watoto ambao walikuwa wako nje ya uringo wa marriage covenant. Ona mchubuko wa maumivu katika moyo wa nani? Wa Daudi. Maandiko yanasema Daudi alikuwa anahakikisha Kondoo mmoja akichukuliwa na simba, anaenda kupigana yule simba mpaka simba anamwachia yule kondoo, kundi halipungui. Kuna watu mmekuwa waaminifu throughout this year. Makazini, everywhere, mmefasti, mmefunga, mmefanya kazi kwa uaminifu, mmefanya mambo ya kifamilia kwa uaminifu. I declare in the mighty name of Jesus Christ. I declare hautafunga mwaka huu pasipo Mungu kuponya majeraha ulionayo. Hautafunga mwaka huu pasipo Mungu kuremove your scars. Mwambie jirani yako, huyu ni Daudi. That's why ukiona watu wanakula chipsi, don't mind about them. Let them enjoy the life. Kwa sababu wakati anafukuza kondoo mmoja atoke kwenye kinywa cha nani? Cha simba. Wewe ukuwepo. Ulikuwepo? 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 Umeona jirani yako, kwani nikiwa nakimbiza yule simba ulikuwepo? Haumuoni Daudi akitaka ndugu zake wampigie nini? Maana yake kipindi kile Mungu alikuwa anamfanyia utafiti kwa ajili ya matokeo. I declare in the mighty name of Jesus Christ. May you receive your results in the mighty name of Jesus. May you receive your results in the mighty name of Jesus. Na Mungu aachilie hayo matokeo in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Are we in agreement? Are we in agreement? Check the Bible. Inasema mpaka leo Biblia haijaeleza ni nani ambaye alimwambia mfalme au aliwaambia walinzi wa mfalme ya kwamba yuko Daudi anayepiga kinanda. Jina lake halijawahi kuandikwa. Lakini maandiko yanasema mfalme akaenda akapigiwa nini? Kinini? Kinini? Kinanda. Alafu roho lake la kuweweseka likafanyaje? Remind you, a man from bush anaitwa na mfalme. Maana yake mfalme hapati usingizi. My Jesus, my Jesus. Mfalme hapati usingizi until Daudi anapiga kinanda. I declare kazini kwako, watajaribu kupangua maswali hawataweza. Director hatatulia, sijui CEO hatatulia, sijui na nani hatatulia, until you are there in the mighty name of Jesus. Until you are there in the mighty name of Jesus. Until your name will there. Yoyote aliyefuta jina lako mahali popote na ukasema Baba nakuachia wewe. Unajua usijifanye wa kiroho sana ukafikiri kila mtu anakupenda. The time mwambie Mungu, sijui wanaotega mitego wanatamka kitu gani, lakini yoyote anayetamka jina langu mahali ambako sipo akazungumza mabaya, I clean my name in the mighty name of Jesus. Na mimi nasafisha jina lako in the mighty name of Jesus Christ. Popote jina lako linapotamkwa au jina la kampuni linapotamkwa. Hallelujah. Hallelujah. I clean your name in the mighty name of Jesus. Maandiko nasema someone. I know this is a prayer for someone. Najua hii ni matokeo ya mtu fulani somewhere. Nampenda Yesu wa Galilaya. Anaenda kufanya matokeo makubwa maishani mwangu. Nampenda nani? Hey.
Galilaya anafanya makuu moyoni mwangu,
Anafanya nini leo? Nampenda nani? Hey.
nampenda Yesu wa Galilaya, anafanya nini kuu moyoni mwangu.
May God bless you. If I was you today, ningekuwa I write down these prophetic words.
If I was you today, ningekuwa naandika any point. There was no any place, hakuna mahali popote ambako Daudi hakuna mahali popote Daudi anaenda kuomba kupiga kinubi kwa mfalme. Ila shida ya mfalme inasababisha aliye karibu na mfalme amnong'oneze sikio poto kwa mfalme na kusema kikawaida anatakiwa kuja kupiga kinanda, ni lazima apite kwenye chuo cha muziki, alafu na usalama wampitishe kwamba yuko safe. Lakini somebody from somewhere anatoka kwenye kuchunga kondoo akiwa na michubuko ya kuua ana makovu ya kuua simba mbalimbali, anaenda kwa mfalme. Mfalme hata muulizi mbona ananukia kuchunga. Mfalme anataka tu ile hali ya kuchanganyikiwa iondoke. Nasema hawatakagua CV yako, hawatakagua ujuzi wa kampuni yako, watakachokiangalia ni matokeo yaliyoko kwako. I declare by fire, by thunder, before the end of this year, ukaone matokeo in the mighty name of Jesus. I declare today in the mighty name of Jesus Christ, before the end. Hallelujah. Hallelujah. One day I was out from Tanzania kwa ajili ya kupreach the gospel. Kwa hiyo mama mmoja na familia yake akawa ananipa testimony, wali drive 17 hours kuja kwenye huo mji. Wakasema tulikuwa tunajua tunakuja kukutana na mbaba, lakini kumbe just a very young man. Nikamwambia mama, I'm young in terms of appearance, lakini in terms of my spirit, I believe on my God. Nikamwambia your case is nothing. I'm telling you, ameondoka juzi, amekuja amekaa Tanzania mwezi mzima just to come to see a young man. I'm telling you, akaanza kunipa testimony za mambo ambayo Mungu ameyafanya after that conference. I'm telling you, kuna watu wamekuwa wanakutambulisha kidhaifu, wanafikiri roho yako ni dhaifu, kumbe ulikuwa unasubiria the wonderful time like this. Kabla hujafunga mwaka, wakubwa watakwambia kazini, everywhere, wanasema tunahitaji what you have. I declare in the mighty name of Jesus Christ, wakatoke magharibi, wakatoke mashariki, wakafuate what is inside you. Nasema what is inside you, wakafuate what is inside you. Mimi nikwambia yuko Mungu anayefanya matokeo, just believe. Mimi nilikuwa na kigugumizi naongea habari salama. But today I can speak non-stop. That is a miracle. Today I can speak non-stop. That's a miracle. I'm telling you, Mungu waga anatuwekea tafiti. Yamkini nilikuwa na kigugumizi, kuna maneno Mungu alikuwa amenifunga nisiongee, ili wakati kama huu niweze kuyazungumza. Ndugu zake Daudi walipoona Daudi anaenda kuchunga, walifikiri Daudi wanamkomoa kwa kumpa kazi zito zito, kumbe wanamtengenezea njia. I open your way in the mighty name of Jesus. I open your way in the mighty name of Jesus. Sema Father, in the mighty name of Jesus. Sema porini nilipokaa, wakati wa kutoka umefika, pamoja na alama za makovu, pamoja na alama za makovu, lakini saa ya kutoka imefika. Na uamuru mwaka huu, katika siku zilizobakia, matokeo yaje. Command your results, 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 command your results. Amuru hayo matokeo, usiyaombe. Listen to me. Today we We have to command. Kama tunasemaga evil spirit go. Today is not about the will. Today is not about the issue of you to beg. Today is all about to command your results. The same David anaitwa kuua Goliathi. Mfalme anamuuliza, wewe ni mtoto wa nani? Confusion part ni hii. The same David, Daudi yule yule ndo alimpigia kinubi. Alafu anamuuliza mara ya pili ya kwamba wewe ni nani? I'm telling you, Daudi na mfalme alisahau ya kwamba huyu ndo alisababisha akapata usingizi. Lakini Mungu hakuchoka, akatengeneza tukio ambalo likasababisha tena Daudi alisaulika baada ya kupiga kinanda akaitwa. Nasema kuna mahali ulisaulika baada ya kufanya kitu, kuna sahau ulisahau. I command, unaitwa mara ya pili, unaitwa mara ya pili, unaitwa mara ya pili, unaitwa mara ya pili. Unaenda kujadili huo mkataba wa kazi tena, unaenda kujadili hiyo biashara tena, wanakuita mara ya pili. Daktari yule yule atakupima mara ya pili, anasema haujawahi kufanyiwa check up, mbona majibu yananishangaza? Utamwambia, listen doctor, give my current answer. Forget about the past. Give my current answer. Mungu anaachilia current answer. Mungu anaachilia current answer. Mungu anaachilia current answer. Mungu anaachilia majibu ya muda huu. Take it in the mighty name of Jesus. Receive current answer. Receive current answer. Receive current answer. Nasema you are going to take off today. You are going to take off. You are going to take off. You are going to take off. God, God, God. My Jesus. Let me tell you something. Tuko tunampenda Mungu si kwa kupapasa, but we really love God. Alafu dunia inasema mbona hawa hawaoni matokeo? Wanasahau ya kwamba hata michubuko nilionayo ni matokeo ambayo ninayo kwenye safari. Wanasahau ya kwamba hata ulipoandikiwa una kansa ilikuwa ni mchubuko. Hata uliposema huwezi kuolewa ulikuwa ni mchubuko. Alafu ilisubiriwa tarehe kama ya leo, the man of God aje aseme ya kwamba there is the spirit of results. Kuna roho ya matokeo yenye kubadilisha matokeo. I say, wanaweza wakawa wamesahau, wanaweza wakawa wamesahau. Kuna watu baba yako alifanya yaliyo mema, mama yako alifanya yaliyo mema, watu wamesahau, lakini visima hivyo lazima tuvichimbue leo. Naona visima vya baba zetu, visima vya mama zetu vikichimbuliwa, vikitoa maji, vikitoa maji. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. You know, there's a time nikiingia kuomba, naambia Father God, maybe I don't deserve, lakini naambia Mungu, kumbuka mama yangu wakati kanisa linaanza kule Tabata, kipindiko Tabata ni hapapitiki. Mama yangu alikuwa anaita wachungaji, anawapikia nyumbani, anawapikia nyumbani. Kwa hiyo ukienda kwenye kanisa lao la African Inland Church, ukiwaambia Mama Sembatwa, kwa watu wa zamani watakumbuka ya kwamba ndio muasisi na mwanzilishi wa pastorality ya AIC Tabata. Kuna sana naambia Mungu, kumbuka, kumbuka, kumbuka sadaka za wema mama yangu, nipitishe kwenye hili bonde niweze kuvuka. Na mimi nawaambia maadui zako Wanaoamini hauwezi kumaliza huu mwaka kwa kishindo. Wanaoamini hauwezi kwenda mwaka 2025 ukiwa unaona matokeo yako. Bwana akumbuke visima vilivyochimbwa na wazazi wetu. Mungu akumbuke visima vilivyowekwa na wema wetu. Kama sio wema wetu, wema wa wazazi wetu. In the mighty name of Jesus. My Jesus. Oh, my prayer today is very simple. Where is your results? Where is your results? Where is your results? Matokeo yako yako wapi? Maandiko yananiambia today we are still in this same story of David. Maandiko yanasema Daudi yeye ndo aliweka hoja kwa mfalme. Akamwambia mfalme, nikimuua Goliath nitapata matokeo gani? My Jesus, the problem haunielewi. Use your spirit to understand me. Today my assignment is very simple. Use your spirit to understand me. I connect your spirit to the spirit of the Lord. I connect your spirit to the spirit of the Lord. Daudi anamwambia mfalme, nitapata nini? Isaya anasemaje? Wekeni hoja zenu zenye nguvu. Daudi anamwambia mfalme, nitapata nini? Nitapata nini? Nitapata nini? Ni wakati nakuja kwenye ibada hii, nikamwambia Mungu, tunaenda kupata nini? Akaniambia tunaenda kupata quick results, matokeo ya haraka haraka, matokeo ya haraka haraka. Nasema tunaenda kupata matokeo ya mwendo kasi hapa, matokeo ya mwendo kasi hapa, matokeo ya mwendo kasi hapa kwenye kila eneo, in the mighty name of Jesus. Kazi za mwendo kasi zinaachiliwa, biashara za mwendo kasi zinaachiliwa, uzao wa mwendo kasi unaachiliwa, nyumba za mwendo kasi zinajengwa. Nasema you won't struggle anymore, you won't struggle anymore, you won't struggle anymore. Mwendo kasi, mwendo kasi. The problem of you, watu wakikuzalau unapenda kujitutumua. Watu wakikuzalau, jua Mungu anakutoa kwenye comfortable zone. Mungu anakutoa kwenye one area to another area. Na mimi nimetumwa leo just to tell you, unahitaji quick results. Maandiko anasema sio mfalme aliyemwambia Daudi nitakupa hiki. Ni Daudi alimwambia mfalme, kabla sijamaliza Goliathi nitapata nini? Na sisi tunaziambia siku zilizobaki ili mwaka uishe, ya kwamba kabla tujamaliza huu mwaka hatutafunga na madeni hapa, hatutafunga na tabu hapa, hatutafunga kwa huzuni hapa, hatutafunga kwa misiba hapa, hatutafunga kwa maumivu hapa. I love God. Hey, Yesu wangu. Jesus. You know, one day in my family, alikuja baba wangu mkubwa, Mungu amrehemu, sasa ameshafariki. Akasema, Bwana John, Bwana Misungwe, alikuwa anaita mkwe, kwa nini hutaki kazi? Nikamwambia, I know where I'm going. Akaniambia kiburi umekianza lini? Nikamwambia no, no, no. Nikamwambia sikiliza baba, najua ninapoelekea. Najua ninapoelekea. Let me tell you something. Let me tell you something. 2025 ni mwaka wakati tunaingia Disemba tumeomba sana kwa habari ya Joshua hapa, kwa habari ya kuvuka Jordan hapa. Tumeomba sana against the spirit of death hapa. Tumeomba sana kwa habari ya miujiza. It was our preparation kwa ajili ya Disemba na Januari na mwaka ujao. Na mimi nasema Mungu akafungue macho yako hapa. Usibabaishwe na upepo unaotokea ili uweze kujua 2025 unaelekea wapi, kwa sababu ni mwaka wako wa aina nyingine. Lazima tufunge mwaka huu kwa namna nyingine. Nikamwambia baba mkubwa, ninajua ninapoelekea. Baada ya miaka kadhaa kukatokea msiba. Mzee akaniambia umchukue na baba yako mkubwa uje naye huku. Nikiwa njiani akasema kesho ya mtu ni fumbo. Kumbe Mungu ameweka utumishi. Maana matrafiki wanasema mtumishi pita tu. Nikamwambia nilikujibu kwa sababu najua ni wapi napoelekea. Mungu akuvalishe ujasiri wewe. Nasema hiyo biashara yako watu wanaoidharau haitakufa. Nasema ofisini hautashushwa. Nasema hata kama mambo ni magumu, jua unapoelekea. Daudi alijua anaelekea wapi, ndio maana hakuharakisha kutoka porini. Daudi hakuharakisha kutoka porini. Na mimi nasema hata kama utafanikiwa dakika na mwishoni, lakini haujakimbia porini. Unajua shida ya porini. Let me follow the process, kwa sababu najua katikati ya mchakato I'm so rabatara. I declare in the mighty name of Jesus, na kutabiria siku hii ya leo ya kwamba porini umekaa ili uimarishwe zaidi, na tunaweka hoja zenye nguvu. Daudi anamwambia mfalme, utapata nini? Imagine mtoto wa kambo ambaye hajui hata mitaa ya Ikulu ikoje, anaenda Ikulu kwa sababu ya gifts, kipawa. I declare in the mighty name of Jesus, what is inside you, kipawa kilichopo ndani yako kikakupeleke mahali ambako watasikiliza hoja zilizoko kwako. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of. Nakwambia hata kama leo kwenye biashara yako capital yako ni ndogo, wanakudharau katika udogo, mimi nasema katika udogo huo huo usipoteze mwelekeo. Katika unyonge huo huo usipoteze mwelekeo. Nasema katika unyonge huo huo usipoteze mwelekeo. Katika udogo huo huo usipoteze mwelekeo. Go far in the mighty name of Jesus. Nenda mbali mbali zaidi in the mighty name of Jesus. Let me tell you something. David, baba yake mzazi mwenyewe alimsahau. Inaonekana mke wa mzee Yese alikuwa mtata. Alipoambiwa ita watoto, mzee akasahau, akamsahau Daudi ili kutunza ndoa yake. Lakini Mungu akasema no way out. When it is my time, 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 when it is my time to sign the contract of billions of money, I will sign in the mighty name of Jesus. If it is my time, nasema kama ni wakati wako wa kuolewa kwa sala jeupe, hata kama una miaka 50 utaolewa. Nasema kama ni wakati wako wa kujenga nyumba utajenga. Kama ni wakati wako wa kuendesha 0 kilomita utaendesha. Kama ni wakati wako wa kununua prime areas, watu na wahamisha, utawahamisha tu. When it is your time. Nasema hata kama hujazaliwa da, kuna watu wamekuja da na mifuko ya shamba ya shangazi kaja, lakini today wanaitwa so and so and so. Nasema hata kama kwenye hilo eneo Hauna anwani ya kimwili ya kujitetea. Iko anwani yako rohoni Mungu aliiandaa. Iko anwani yako rohoni Mungu aliiandaa. Iko anwani yako rohoni ya Mungu aliiandaa. I expose your address in the mighty name of Jesus. Ninainua anwani yako in the mighty name of Jesus. Kuna siku nilikuwa naangalia kwenye news, wakasema sijui ni India, sijui ni wapi. GPS imesababisha watu wamekufa wakiwa kwenye gari wanafuatisha tu keep left, kulia, wakajikuta wako kwenye mto, kwenye daraja wamepindua chini. I'm telling you, kama GPS inaweza ikapoteza watu the same way Mungu anaenda kufanya njia za watesi wako kuanzia leo usiwe na confusion in the mighty name of Jesus. Hatutaki kula Christmas hii kwa maumivu. Hatutaki kula Christmas hii kwa maumivu. Tunataka to celebrate hii Christmas in the mighty name of Jesus. Hallelujah. I remember it was 2003 nilikuwa nimealikwa and I was only a young guy. Kwa hiyo nikapewa nafasi ya kuhubiri wa kwanza, alafu na wale magiant wakawa wa mwisho. Hata suti nilikuwa sina, nilivaa shati la batiki. Unajua zamani tulikuwa tunashona mashati ya batiki nyumba nzima, nakumbuka. Kwa na mimi na moja nilikuwa nimelitunza sana shati langu la batiki. Ndio maana leo nimeyapumzisha, sitaki hata kuyaona. Ni mimi, wewe vaa tu. Sasa wewe vaa tu, ni mazuri, wewe vaa tu. Na mimi nikifikisha 40 nitakuwa nayapiga piga mara moja moja. Kwa hiyo nikaalikwa. Let me tell you something. Ilitokea si kawaida magiant kufika mapema kwenye conference. Tunatanguliaga sisi wasafisha njia. Siku hiyo magiant wote wakafika mapema. Niliposhika mic nikiwa najitambulisha. Unajua tayari kuna CV zishaelezewa hapo na mchungaji mwenyeji anasema we have the man of God all the way from Uganda. Ameshainua sijui viwete wangapi. Mimi nasema Mungu wa mbinguni, mimi na nini? Father remembering me. Kwa Mungu ananiambia kuna simba uliwaua porini wakati hakuna hata mmoja aliyeona, ila mimi Mungu niliona. Nikasema tu I glorify, namtukuza Mungu aliyenipa nafasi hii. Wakati naongea nimesoma tu mstari. The power, Mungu akaanza kusema na watoto wake. I'm telling you, nilikuwa ni speaker wa siku moja, lakini nikahubiri siku zote saba na wale magiant. I'm telling you, I'm telling you, when it is what time, it is what time. Nasema kuna watu umekaa ofisini mshahara wako haupandi. Siku Mungu akikubadilishia huo mshahara ukalipwa mara tano zaidi, kuna watu watasema ni kwa nini umepewa mara tano zaidi. Hawajui kuna siku ulinyenyekea, hawajui kuna siku ulivumilia. Nasema Mungu aliandika jina lako kwa upya. Mungu aliandika jina lako kwa upya. Daudi akasema, mfalme, nitapata. Are we in agreement? Are we in agreement? Daudi akasema nitapata nini? Let me tell you something. Mungu hahitaji hoja elfu ili akutambulishe. Mungu anahitaji spirit of results iwe juu yako. Roho ya matokeo ikiwa juu yako, chochote unachotamka kinaleta matokeo. And me, I command in the mighty name of Jesus. Kama ni western ikupe matokeo, mashariki ikupe matokeo, kaskazini ikupe matokeo, magharibi ikupe matokeo, kila mahali wakupe matokeo in the mighty name of. You know, kwa nini ikiwa nahubiri hivi unaweza ukaja ukaniletea sadaka? Eh? I used to give paka viatu kwa mhubiri.
Hata kama mhubiri alikuwa hawezi tena kuvivaa, hata kama viatu vyangu vimechoka, lakini kwangu lilikuwa na thamani. Kwa nikiona mhubiri anahubiri kitu kimenigusa, nilikuwa natoa paka tai. Paka tai. I won't forget this day. Nilikuwa na suti yangu moja nzuri, ikabidi nipige simu nyumbani niletewe nguo nyingine. Baada tu ya ibada nikaenda nikavua ile suti. It was only the good suit I have ya Kariakoo back then. It was only suti yangu ya kung'ang'aa. Nikaivua, alafu nikamfani, nikaenda kuiacha madhabahuni, nikasema this man of God, tukirudi kwenye another session nitampa hii nguo. Kwa nini? It was the last thing I have. That's why today, if nikitamka neno likikugusa, you come to connect. Maana ya kujiunganisha, maana yake unasema ili neno ni la kwangu na hii sadaka ikasimamie mpaka ili neno litokee. I'm telling you, if you see nikiwa na ubili, people they are coming. Wengine hata kushika mkono wangu. One day I was like you. Even today nikienda mahali nikiguswa, if I have something I give it. Mungu anasema utavuna ulicho. I'm telling you, usifikirie people they will honor you, watakuheshimu hata ukiwa haupo, if you don't learn kuheshimu uliye naye karibu. Unafikiri kwa nini Daudi alipoenda kule ikulu hauoni akizungumzia ndugu zake? Mle jirani yako, wapi Daudi anazungumzia ndugu zake? Sio kama Daudi alikuwa ni binafsi. Kuna kitu ndugu zake hawakupanda kwake, walimu isolate. Sisi tutakuwa tofauti. Pamoja wametu isolate, tutawasomeshea paka watoto wao. Pamoja wametu isolate, tutawapelekea paka magari. Daudi anasema nitapata nini? Isaya inasema lete hoja yenye nguvu. Lete hoja yenye nguvu. Today I want you uunganishe hoja yako yenye nguvu with the spirit of results. That is our focus today. Mwambie jirani yako, mapepo pastor atayatoa kesho. Lord, I want the spirit of results. Lakini wakijaga wale ambao wanajigongeshaga wale tunawafyatua. Praise the Lord. You know, wala nitumie mifano yangu. Nilipoona wito unachemka ndani, na hapa Dar es Salaam nobody knows me, na hapa Dar es Salaam sina any reference. I decided kuzunguka vijijini. Kwa mtu aliyekulia mjini kwenda kukaa kijijini paka funza wanakutembelea kwenye miguu. Maana paka leo miguu yangu huko chini ina shida shida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani navaga dala kwa kuforce. Miguu yangu huko chini ina makovu ya funza. Mwambie jirani yako funza. Unalala wanakumwagia mchanga paka kwenye mgongo. Unaamka unasema Father, sasa nikifa huku. Babangu ananipigia ananiambia si urudi. Naambia hapana. Kuna kitu kinaninyima raha. Rudi, naambia hapana. Watu familia kimpampo wananipigia vipi bwana? Naambia mzee huku watu wanafunguliwa. Kama hiyo ndio njia unayoiamini, haya kila la heri. Let me tell you something. Kuna milango mingine hatuhitaji. Tunahitaji tupite kwenye kuta. Mahali ambako hakuna wa aina yako waliowahi kupita, wewe unapita in the mighty name of Jesus. I'm telling you, Unaenda kuhubiri kwenye kijiji ambacho mvua haijawahi kutokea hata mara moja. Ukisema Bwana Yesu asifiwe na kutolea macho. Lakini paka unamaliza, watu wanaokoka, watu wanafunguliwa. Watu wanaokoka, watu wanafunguliwa. Yaani kule unafunga aidha unataka au. Nilipotoka huko nikarudi Dar, mtazamo wangu juu ya deliverance it was totally different. Na mimi nasema level uliyotembea nayo kwa muda mrefu, Mungu anakutoa. Na Mungu anapokutoa kwenye hii level, anapokuketisha kwenye level ya hali ya juu, hautafikiria kama wao, hautaangalia kama wao. I change your mindset in the mighty name of Jesus. I change your mindset in the mighty name of Jesus. That's why when a person akinilia shida, I understand. Alaka nimechoka vipi, nitamwekea tu mkono aende, kwa sababu I know the suffocating. Today, my prayer is very simple. Spirit of results. Jana isikuondolee ujasiri wa kesho. Kesho ni kesho, maana inaitwa kesho. Mwambie jirani yako, kesho ni kesho, maana inaitwa kesho. Njoo Lama, njoo nikutolee mfano. Njoo. Yeah. One day she came to see me. Akanambia ofisini ana ability kubwa ya kudeliver. Na huyu anaongea kizungu kama vile kazaliwa kule. Nikamwambia mbona una ujasiri sana? Nikamwambia baba, na ujasiri tu hapa kwako kwani baba wangu, lakini ofisini no, the big boss ananisikiliza. Hawa wengine hawa. Akasema as I speak to you, ni ulitamka tu tutafute passport, nikatafuta passport. Ila ofisini kuna safari na jina langu halipo. Nikamwambia don't worry. Unafikiri nilimwombea? Nimwombee nini sasa? Nikamwambia nenda kasafiri. Hey, one day akanitumia kapicha kadirisha kandege, akaniambia mzee, nikirudi nakuja kukuona na sadaka ya shukrani kwa sababu ngoma ina take off. Jamani, kuna tofauti ya kusafiri for vacation na kusafiri kwa sababu ya ujuzi ulioko ndani yako. Hizi ni safari mbili tofauti. I declare in the mighty name of Jesus. Sikuombei, natamka njia za safari zikafunguke kwa ajili yako. Vuka paka ng'ambo in the mighty name of Jesus. Vuka paka ng'ambo in the mighty name of Jesus. Go far. Nasema vuka paka ng'ambo in the mighty name of Jesus. Vuka paka ng'ambo in the mighty name of Jesus. Vuka paka ng'ambo in the mighty name of Jesus. Nikufundishe kitu. In my prayer room, najua hata mchawi hawezi kuingia kwenye prayer room yangu. Kwa nasema na ujasiri. Njoo ukutane na kimbunga na ramani ya dunia. Every day kama niko nyumbani lazima niingie. I speak a word. I speak a word. And I believe one day. I believe. Ukiona level yako ni ya dunia, tafuta ramani ya dunia. Praise the Lord. This Sunday, Mama Kagoro, najua huwezi kusahau. Madhabahuni naomba niwe na ramani ya dunia na ya nchi. This Sunday tunapoenda kumshukuru Mungu, we are going to uplift the name of the Lord, ya kwamba walioshindwa wazazi wetu kupenetrate kwenye mikoa ya nchi hii, walioshindwa wazazi wetu au ndugu zetu kwenda nje ya mipaka ya taifa hili, sisi tunaenda kuingia kwenye hayo mataifa na mikoa kwa kelele za kumsifu Mungu in the mighty name of Jesus. Eric, waambie wenzako, this Sunday we mean God business. This Sunday we mean God business. Maandiko yanasemaje? Tutaingia kwenye hayo malango kwa kusifu na kuliita jina lake. Ninasema in the mighty name of Jesus. Kuna watu hatima zao hazipo hapa.
Kuna watu hatima zao ziko kwenye dunia. Kuna watu, kuna mikoa inakusubiri, lakini umeshindwa kukanyaga kwenye hiyo mikoa. I send you in the mighty name of Jesus. Toka porini, nenda kwenye mji. Toka porini, nenda kwenye mji. Toka porini. Unajua, I learned something. Kuna mambo mengi Mungu anatufanyia, tunaogopa kudeclare in public, sababu tunasema ya kwamba tunajiinua. Watasema huyu naye anajiinua huyu. Wewe ambaye unasema tukitoa ushuhuda unajivunia, wewe ndio there is something wrong in your mind. Kwa sababu tunapozungumzia juu ya wema wa Mungu, yule mwimbaji akaimba, I know you as a father, I know you as a, anazungumzia juu ya rehema za nani? Za Mungu. Nasema hivi, testimony za safari hii hatutazifukia chumbani, hatutakufa nazo kwenye kifua. Kifua kitabana iko, kifua kitabana iko. Mungu akikwambia jenga nyumba, jenga nyumba kubwa. Akikwambia fanya hiki, fanya kwa ukubwa. Akikwambia suka nywele, suka hata kama za milioni. Anajua ukitoa namna gani itaingia. I declare in the mighty name of Jesus. Tunaenda kuoperate kwenye high level. December tunafunga kwa high level na tunaingia kwa high level. Siku moja nilikuwa nakatisha mjini kwa imani. Imani yenyewe ni kitu cha ajabu. Nazungumzia miaka hiyo iliyopita. Nikaingia New Africa Hotel. Nikaulizia chai shilingi ngapi? Unajua unaanzia na kitu kidogo kidogo. Sasa nikicheki, bwana ndo nauli, yani bei ya chai. Nikaishia tu kuambia, ngoja nipumue kidogo. Niko na watu wanaingia pale wanachagua menu. Nimekaa pale kinyonge nikasema, Father, in the mighty name of Jesus, hizi hoteli nitaingia, nitakaa na nitakula chochote ninachokitaka Bwana. Leo Mungu limekuja tu kusema ya kwamba kumbe Tabata na Posta sio mbali, lakini pia ukiwa hauna gari binafsi ni parefu, kwa sababu kuna kusimama na kupandisha milima na kufanyaje, na kipindi hiko Tabata mbaya. I'm telling you, kuna saa unaenda kuvikabili vitu ambavyo kikawaida hauna uwezo navyo, lakini kwa imani unasema kuna roho ya matokeo iko juu yangu. I say go in the mighty name of Jesus. Unataka kuwa mwanasiasa, hakuna hata siku rais anaapa umeenda uwanja wa Taifa. Mimi kuna mwaka ambao our late president John Joseph Magufuli anaingia madarakani, out from nowhere nikapata VIP invitation. Nikasema mvua inanyesha lakini naenda. Nikaenda nikamuuliza mjomba wangu alikuwa katibu mkuu ardhi, nikamwambia uncle, Alfa, hivi viongozi wanapandia wapi magari? Wakaniambia tunapandia kule. Nikasema sawa. Hivi usio kujiona unajitoa ufahamu unaenda kupanda gari, wewe sio kiongozi wa mahali popote. Umeshika kadi yako. Nikaingia pale uwanja wa Taifa, wakati president anaapa, I was speaking tongue. Nikasema, Father, in the mighty name of Jesus Christ, Father, anapoingia rais mpya kwenye awamu hii, I want his struggle katika level yangu. Unajua kuna vitu vinaendana na level yako. Mungu, kama level yangu kwenye miaka yake hii mitano nisikose vitu fulani, sitavikosa. Kwa nikaomba sawa sawa na level ya mwaka huu ambao miaka hiyo Mungu amenipa. Nakwambia nili speak in tongue. Nimekaa na watu waheshimiwa pale, na mimi nimekula suti yangu nyeusi. I speak in tongue. Nasema, Father, kama si mimi basi yoyote nitakayemtamkia neno la kukaa kwenye kiti cha utawala kwenye nchi hii, it will happen. Sasa siku ukiona I'm connected somewhere, don't speak a lot. Jua there's a day I saw a seed. I want you today uondoke with the confidence. Yani kama unatafuta mkataba wote mkubwa, nafikiri muda huu ungechukua karatasi na peni, alafu unaandika your name, unaweka signature. Nilikuwa naongea na mdogo wake na huyu Alinitafuta akiwa yuko wapi leo? Kazini eh? Alinitafuta akiwa na madeni yananuka. Unajua madeni yenye kunuka? Si ndio? Au mimi naongeza maneno?
Ni kweli.
Eh? Akaniambia I don't see anything. Akanionyesha project zake zilivyokuwa zina take off. Nikamwambia don't pray for you. Just go and make money. Go and make it. Akarudi akaniambia, kwa mara ya kwanza nimepata kazi. Nashukuru Mungu. Juzi aliambia Father, kuna mtu tuliongea biashara many years ago akanisahau kabisa. Lakini leo ameniita, hatuzungumzii kazi ya milioni 10 au 20, mamilioni ya mapesa. Nakwambia popote waliko kusahau, baada ya leo wanaenda kukuita. Sema Father, in the mighty name of Jesus. Popote waliko nisahau, baada ya leo wananiita. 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 In the mighty name of Hallelujah. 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 You know the problem, don't trust yourself. That's the big problem. You don't trust yourself. The problem, you don't trust yourself. The problem, you don't believe kwamba Mungu anaweza akabadilisha matokeo anytime. The problem, hauoni ya kwamba God can do anything kwa wale awapendao. Lakini Mungu anafanya kazi na wale wapendao. This December nataka tuimalize kwa tofauti. Huu ndio mwezi wa kulipa bili jamani. Mambo ya kuacha kupokea simu za watu tunaacha mnaodaiwa. Unajua kuna saa unadaiwa paka unakosa ujasiri. Mimi nakwambia leo in the mighty name of Jesus Christ, mpigie anayekudai. Mwambie give me some little time, sababu soon as possible nitakupa unaonidai na nitakupa parcel ya Christmas. Are you here? Are you here? Are you here? Are you here? Are you here in the mighty name of Jesus? One day I was somewhere, and then mtu mmoja akaniambia nimeandaa mkutano, can you come? Nikamwambia sawa. Nilivyoenda nikagundua hawa hawajajiandaa kunipokea kwa sababu mimi naenda kuhudhuria tu ule mkutano. Lakini let me tell you something. God is God. Nakwambia either they like it kazini kwako au kwenye ukoo wenu au mahali popote, God is God. Nikamwambia Motuthi, I can sit anywhere. Akaniambia no, just come and sit here. Ukitasalimia mimi nitaendelea na somo lonalo. Nikasimama tu nikasema praise the Lord. I'm the man of God from Tanzania. Are you happy today? Nasema are you happy? Hey, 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 hey. Watu wanaruka kwenye viti. Namrudishia mic, Motuthi ananiambia next week nitaonesha hizo picha. Just nitakuonesha. Mimi natunzaga kumbukumbu. Nitakuja hizo picha. Naenda kutafuta kwenye kumbukumbu zangu. Akaniambia move on. Endelea tu. From there akaniambia wakati unafundisha protocol, akaniambia tukutafutie hoteli. Kwa hiyo utaenda kulala sehemu for 2 days and then you'll go back to city, kwenye mji. I'm telling you, nikalala kwenye kahoteli kazuri na posho nikapewa ya ugeni na nikaondoka. Sikuwa kwenye ratiba. I'm telling you, kuna watu baada ya leo unaondoka na roho ya matokeo, matokeo yanaenda kulazimika kutokea kupitia wewe, hata kama haukuwa kwenye ratiba, unaingizwa kwenye ratiba in the mighty name of Jesus. Unaenda kuingizwa kwenye ratiba in the mighty name of Jesus. Unaenda kuingizwa kwenye ratiba in the mighty name of Jesus. Unaenda kuingizwa kwenye ratiba in the mighty name of wewe ambaye haujui shida, tuache sisi tunaupokea, si ndio? Si ndio? Si Ndio? Ndio? Unajua ukiwa haujui kitu unaweza usielewe. Lakini ukijua kabisa hapa nilipofika ni Mungu aliye hai. Na pastor anasema ninaenda kuingizwa kwenye ratiba. Kama Daudi aliingizwa kwenye ratiba ya kuozeshwa mtoto wa mfalme. Fikiria. Unajua shida, kuna watu wengi wanaokupenda na kukubali pamoja wasemi. Mtoto wa mfalme sio kwamba alikuwa hajui, baba yake ile vita ameshindwa. Maana yake mtoto wa mfalme alimwadmire Daudi pamoja. Mtoto wa uswazi nani huyo? Daudi. Anaingia State House. Anapoingia State House, au nielewi? Au nielewi? Au nielewi? Daudi hakuwa kwenye ratiba ya kumwoa mtoto wa nani? Lakini kumbe mtoto wa mfalme alikuwa anamwadmire nani? Daudi. Na alikuwa hawezi kusema nyumbani kwao kwa sababu level yake, kiwango chake na cha mchunga kondoo na mbuzi porini ni kiwango tofauti. Nasema hivi, hata kama wanatuona hatuna mng'ao ni kwa sababu tulikuwa tunachunga. Lakini Mungu akituweka, akitupa na upako na nguvu zake, nasema hivi, mfalme atatupa vya State House, the highest level. Receive in terms of the highest level in the mighty name of Jesus. Receive in terms of the highest level. Pokea kwenye kiwango cha hali ya juu in the mighty name of Jesus. My Jesus. My Jesus. I'm telling you. I'm telling you. Kuna watu utashangaa siku akikuta jina lako, majina yako yote matatu, John Christopher Sembatwa. Unasema hawa watu wamenijuaje? Kumbe Mungu amekuwa anawashurutisha kwenye ndoto, amekuwa anawashurutisha every day, akiwaambia there is someone somewhere amefunikwa kwa muda mrefu. Sasa hivi natoa kinachomfunika na anasimama wima wima, na akisimama wima wima hakuna atakayemzuia. Leo nimekuja kukuweka kwenye matokeo yako. Leo nimekuja kukuweka kwenye matokeo yako. Leo nimekuja kukuweka kwenye matokeo yako. Sema, Father, in the mighty name of Jesus, ninakaa kwenye matokeo yangu. Sema, ninakaa kwenye matokeo yangu. Sema, Father, in the mighty name of Jesus, ninakaa kwenye matokeo yangu. Sema, Father, in the mighty name of Jesus, ninakaa kwenye matokeo yangu. Sema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakaa kwenye matokeo yangu. Ninakaa kwenye matokeo yangu. Pray, pray, speak your word, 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 speak your word. I'm telling you, kuna watu hapa wanaenda kujenga nyumba miezi 8. Usiniulize hilo zege litakaukaje, mimi sijui. Ninachojua, fedha ukiweka na nguvu ya upako ni jawabu la mambo yote. Kuna watu wanahama hapa kwenye nyumba na kupanga, wanaenda kujenga nyumba zao. Kuna watu wanaenda kuanzisha biashara zao hapa. Kuna watu wanaenda kupewa share kubwa za makampuni hapa. Kuna watu wanaenda kutambulishwa kila mahali hapa. My Jesus. Sunday nilipotoka church, nilikuwa na kikao na some foreigners people. Let me tell you something about this word. Hiki kikao kilikuwa kifanyike on Saturday. Nikatoka asubuhi nikaenda. Nikakuta mkalimani anayejua hiyo lugha hayupo.
Nikamwambia, brothers, we were supposed to do this meeting around this time. And this is the business meeting. So I have the service. Naenda kwenye ibada. Wakaniambia, sasa si hawawezi, wanasema tu hallelujah, hallelujah. Nikamwambia no, nikaondoka. I'm telling you, nimefika na karibi after 5 minutes simu zao zinaita, mkalimani amekuja. How are you, Mr. John? Nikamwambia I'm okay. So can you come back? Nikamwambia no, I'm going to serve my God. So what can you? Nikamwambia no, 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 no. Tomorrow afternoon. Hapo wananibeg. How about in the evening? Nikamwambia in the evening no. Jioni hapana. Nakuwa nimechoka. Ndio kupiga mafagia fagia humu ndani Jumamosi tena nikadiscuss na masuala ya biashara. Nikasema hapana. I'm telling you, wakaniambia how about Sunday afternoon? Nikamwambia nikitoka church, not in the morning. Nakwambia nikaenda mchana nikakuta wamejipanga pale. They're waiting for me. I'm telling you. Now ilipokuja kwenye in terms of figures, I'm the one niliye decide. I'm the one niliye decide. Na nikatumia kabisa akili ya kibiashara, sikuweka margin kubwa. Lakini hao watu waliona thamani nilionayo. Waliona thamani nilionayo. I declare from today, wacha wanaokuzunguka wakaone thamani yako. Sema, Father, in the mighty name of Jesus, nitaweka hoja mezani, nao wataisikiliza, nao wataona thamani yangu. In the mighty name of. Shida yako unajidharau. Umeposti tu siku mbili tatu. Siku hizi kila mtu anaposti kwenye mtandao. Lakini fanya vya kwako tofauti. Kama ni shati, sema hili shati alipauki. Kutoka kwenye kupauka unawaambia hii ni bei ya huruma ninayoiachilia ya kufunga mwaka. Alafu unaweka price ambayo margin yake ni ndogo, alafu uone kama hautauza. Praise the Lord. Hivi unajua leo dunia nzima, nimesahau majina ya jamaa wa Afrika ambaye ni bingwa mbio za magari, ambaye sasa nafikiri amesign contract na Ferrari, eh? Ni Ferrari, jina lake limenitoka kidogo. Nilikuwa namsoma last week. Amewaambia anataka alipwe sijui a lot of money, afu akawaambia anaitaka nyumba ya huyo founder sio wa Ferrari. Ni nyumba ya kizamani but very expensive. Ameweka hoja wapi? Kwa kuwa amewahama Mercedes Benz, hawa lazima wampe hiyo offer. Na mimi nasema toka kwenye comfortable zone yako, nenda kwenye zone ya tofauti, mahali ambako utatamka kitu atakusikiliza. In the mighty name of Sema, Father, in the mighty name of Jesus, I need a testimony, Lord. Stand up wherever you are. Sema, I need a testimony, Lord. Speak a word, speak a word, speak a word. Nimekupa shuhuda nyingi, nimekupa mifano mingi, nimekupa neno la Mungu. I want you to speak a word. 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 Mngejua ninavyowapenda kwenye moyo wangu. Mngejua namna ambavyo I wish wote hapa utukufu wa Mungu utufunike. The way I wish, the way labatara bazara daya ya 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 basakata tekata rabata rabata yama mandara masakata rabata rabatikato toro bosakata rabata ya mandara mano kora mandaya masakatara. Speak a word, speak a word. Nyosha mkono wako juu. I want now to release the spirit of results. I know wengine right now deliverance is inaendelea. Let me tell you something. I was talking to God. Nikamwambia Mungu, let me tell you something. Sisi wengine hapa Kama si Mungu. Wewe ndiye Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu njoo na kutolea wewe.
Maisha yangu kutolea
Imba tu, imba tu. Wewe ndiye
wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu
Omega, maisha yangu na
na kutolea wewe. Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu na kutolea wewe. Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu na kutolea wewe.
maisha yangu Baba.
Wewe ndiwe, wewe ndiwe kweli maisha yangu na kutolea kweli, wewe ndiwe mwanzo na mwisho wangu.
My life, Lord, my life, my life, my life, my life, Lord, my life, my life, my life, my life, Lord.
Wewe, wewe, wewe Bwana, kweli maisha yangu, moyo wangu, nafsi yangu, wewe, wewe, maisha yangu nakutolea wewe, nakutolea wewe, wewe ndiwe Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe, kweli wewe ndiwe Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe ndiwe mwanzo tena mwisho.
Listen to me, listen to me. Kama umenigundua, if you listen, nimekuwa napenda sana kutoa what I have rather than casting out demons. I want to do something. Kuna kitu nakiona in the realm of the spirit. Nyosha mikono yako juu. Kuna watu wengine huu upako utakulaza hapa masaa na masaa. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu.
Nyosha mikono yako juu. Nitahesabu kuna kitu Mungu anakifanya. This side, upande huu kuna kitu Mungu anakifanya. Yes, just open your eyes. Angalia tu mkono wangu. Kuna kitu Mungu anakifanya. Just watch my hands. Watch my hands. Watch my hands. Yes Lord. Yes Lord. Yes, yes, kuna kitu kinafanyika. Yes. Yes, this side, this side, this side. This side, this side, this side. I command your results. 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 This side, this side. I see your contract. Ninaona huo mkataba. I command your results. Demons, they cannot stay. Mapepo hayawezi yakakaa. See my hands. See what my God is doing. Upande huu namaliza nao kwanza. This side, this side. See what God is doing. Yes, hapa katikati. Hapa katikati, hapa katikati, hapa katikati. See what God is doing. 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 Yes, yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Haya, upande huu, upande huu, upande huu. See what God is doing. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. See what God is doing. See what God is doing. Yes, yes. Wewe niangalie mimi, tuliangalia, niangalie. This side what? Yata, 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 yata. Yata, I command your results. Yata, I command your results. I command your results against the law. Kinyume na sheria. I command your results. I command your results. I command your freedom. I command your results. Receive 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 your results. This side. Ninaona majenerali 15 upande huu. Ninaona majenerali 15 upande huu ambao wanaenda kufanya vitu ambavyo havijawahi tendeka. Wengine wanaenda kupata ndoa, wengine uzao. Receive your results. Receive your results. Receive your results. I uplift your spirit to another level. I spirit your spirit. I uplift your spirit to another level, to another level, to another level, to another level. Aliyemkumbuka Raheli amekukumbuka. Aliyemkumbuka Raheli akamwondolea aibu ya utasa, anakuondolea aibu ya utasa. Aliyemkumbuka Raheli amekukumbuka kwa habari ya uzao. Nenda ukawe na watoto kama mimi. Nenda ukawe na watoto wahubiri kama mimi. Nenda ukawe na uzao wa kikuhani kama mimi. Nenda kazae majenero. Ninawaona wakina Benaya hapa. Ninaona masoja. I'm a soldier. You are a soldier. Benaiah, you are a soldier. Benaiah, you are a soldier. You are a soldier. Listening to the voice of commander. Listening. You are a soldier. Father, our focus today ilikuwa ni spirit of results, Lord. Father, our focus today ilikuwa ni spirit of results. Father, I glorify your name. So after today, tunaenda kureceive results. After today, tunaenda kupokea majina mapya. After today, we are going to another level. We are going to another level. Viwango vipya. CV zetu hazitahitajika, bali tutahitajika sisi kuwepo. Ninaona watu 25.
Na mimi mwenyewe hapa John najiona nikiwa ndani yao. Kwa nini? Mungu anaambia hawa watu wana spirit kama ya kwangu na wanapita kwenye nyakati ngumu sana, lakini naona Mungu anaviringisha mateso yao, anawavarisha mavazi ya heshima. Father, select them, select them, select them. Ushers be everywhere, select them. 25 people, select them, select them, select them. Yes, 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 Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. I see your victory, I see your victory. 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 Katika hao 25 kuna 9 ambao hawajawahi kuzaa. I command your womb kutoa uzao wa kikuhani. I command your womb, I command your womb. Zaa huyo Benaya, zaa huyo Benaya atakayevunja rekodi kwenye level ya kifalme. Zaa huyo Benaya, zaa huyo Benaya, zaa huyo Benaya, zaa huyo Benaya, Benaya, Benaya. Kuna watu waenda kuzaa Benaya wa kwenye biashara. Kuna watu waenda kuzaa Benaya wa kwenye kazi. Benaya kwa habari ya uzao wa watoto. In the mighty name of Jesus. You can take your offering.